Ebitoke yuko fresh.
Atakuwa fresh.
Kwa nini umechukua muda mrefu kujibu? Hamna mawasiliano.
Kwa sababu no, tuna mawasiliano vizuri, lakini kwa series ya kazi zangu zinazokuja nilipenda sana vitu binafsi niviweke, nisiviongelee zaidi. Kwa series ya project zangu zinazokuja kutoka sasa, nilipenda sana ni either niweke nisizungumzie kitu chochote binafsi, au nitakapokuwa tayari kuanza kuzungumzia kwamba Ben Pol anafanya nini sasa hivi, nianze kuzungumzia moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa siko comfortable sana kusema vitu binafsi, yani mahusiano, sijui mtoto, sijui nini. Unajua, kwa hiyo nataka sana kupunguza kuvizungumzia hivyo vitu kwa sasa hivi kusema ukweli.
Mimi nakuomba tulifunge hili. Kama unaweza kulifunga as wewe na Ben Pol na Ebitoke na Dideo ni kiki. Si kweli, hakuna mahusiano ya kweli. Tulifunge kwa namna hiyo kwamba uliongee kwa mapana as ukweli ni
Mimi tangia day one nimesema ukweli na naendelea kusema ukweli. Mimi nimeishi maisha yangu 101%. Nimemuona Ebitoke akiongea, nimemfuatilia video zake, nimetumiwa picha zake, nimetumiwa video zake, nimetumiwa interview zake. Mimi nika react kutokana na utashi wangu unavyoishia, akili yangu inavyooza, inavyoweza kupambanua mambo. Kwa hiyo chochote kilichoendelea hapo mbele yake ni 100% ukweli. Sija fake kitu chochote. Mimi maisha yangu ndivyo yalivyo. Nilichokifanya pale, nimepitia sehemu ya maisha yangu. Nimefanya kitu ambacho kiko ndani ya maisha yangu mimi. Hamna fake, hakuna kikao hata kimoja kilichowahi kupangwa eti na mimi niko hapo tunapanga eti tufanye hivi tuende hivi. Hamna huo mpango, haujai.
Na ukalipwa milioni 3 kama sina timamu.
Hamna milioni 3 kaka.
Eti nilishangaa.
Milioni 3 ni kitu gani? Sasa okay, nisionekane kama ninadharau au nini. Milioni 3 ni hela na ni hela nzuri, lakini nisingeweza kufanya hivyo kwa shilingi milioni 3 au kwa sababu ya kulipwa au kwa ajili ya attention. Siku zote nimetengeneza brand yangu, sio mtu wa kiki. Chochote unachokiona, hata kama kikipokelewa kwa shangwe au kikipokelewa kwa kishindo kikubwa, kimepokelewa tu hivyo, lakini hakikupangwa. Mimi sijapanga. Eti tumekaa tupange, okay, sasa tuanze hivi alafu tutaipeleka hivi. Huo muda sina. Kwanza kwenye kikao cha aina hiyo siwezi kukaa. Yeah.
Lakini to conclude, Ebitoke ni girlfriend, ni mchumba wako, si ndio?
Ndio maana nikasema kwa sasa hivi pia na timu mpya nafanya nayo kazi, nimefanya maboresho kwenye timu, kwenye management yangu na nini. Kuna rules au sio? Kuna vitu vya kuongea. Sasa hivi tuko August, umeona? Tuna chapter tofauti tofauti za kuongelea vitu. Kama kuna chochote kingine watu wataona tu, wataona tu, wataona. Yani haina haja ya kupigia makelele, kupigia campaign ya mahusiano yako. Kila siku unapigia promo mahusiano yako. Unajua watu wataona tu kwamba bana iko hivi.